Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewataka wafanyakazi na watendaji wa Benki Kuu ya Tanzania BOT kuongeza jitihada ili kuiwezesha serikali kuendeleza shughuli za uchumi na za kimaendeleo. Taarifa ya Safia Mohamed inasomwa studio Dar es Salaam na Edward Luswaga.
Rais Magufuli ametoa kauli hiyo katika maadhimisho ya miaka 50 ya Benki Kuu ya Tanzania BOT, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa BOT mtaa wa Milambo. Amewapongeza wafanyakazi wa taasisi hiyo kwa jitihada zao na kukabiliana na changamoto zinazowakabili na kuwataka kuongeza ufanisi katika kazi zao kutokana na mchango mkubwa wa taasisi hiyo kwa pato la taifa kupitia sekta zote za kiuchumi ikiwemo sekta ya kilimo.
Benki Kuu imekuwa na majukumu makubwa mawili tangu kuanzishwa kwake. Kati ya mwaka 1967 hadi katikati mwa mwaka wa 1980, Benki Kuu ilijikita zaidi katika kutekeleza shughuli za maendeleo, ikiwemo kuelekeza nguvu kwenye ujenzi wa viwanda na kuimarisha kilimo. Hata hivyo, kutokana na changamoto zilizojitokeza na mageuzi ya kiuchumi yaliyofanyika kuanzia miaka ya 1980 na miaka ya 90, jukumu la msingi ya Benki Kuu ya Tanzania limekuwa ni kuandaa na kutekeleza sera ya fedha inayolenga kudhibiti mfumuko wa bei na kujenga mfumo thabiti wa fedha kwa ajili ya ukuaji.
Naye Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Philip Mpango amesema BOT ilianzishwa mwaka 1966 na kuliziwa na Rais wa kwanza wa Tanzania hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume, ambapo katika kipindi cha miaka 50 benki hiyo imekuwa katika hali nzuri bila kuwa mzigo kwa serikali, na kutokana na tathmini imeweza kuboresha mifumo ya uendeshaji kiuchumi na kimaendeleo. Katika maadhimisho hayo, gavana wa Benki Kuu Benno Ndulu alifanya utambulisho wa kitabu kinachoelezea hatua iliyofikiwa na mafanikio ya BOT katika ukanda wa Afrika kilichoandikwa na Profesa Paul Kellar, na alimkabidhi Rais Magufuli hundi ya shilingi bilioni 4 ikiwa ni mchango wa taasisi hiyo kwa ajili ya madawati, na kuelekeza shilingi bilioni 2 ziende katika mikoa ya Mwanza, Mtwara, Arusha, Dodoma, Dar es Salaam na Zanzibar ambapo kuna matawi ya BOT. Hafla hiyo imehudhuriwa na wageni mbalimbali wakiwemo mabalozi wa nchi za nje na magavana wa Benki Kuu kutoka nchi za Afrika Kusini, Angola, Namibia, Kenya, Lesotho, Mozambiki, Rwanda, Burundi, Zambia, Seychelles, Malawi, Zimbabwe, Uganda, Swaziland, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Madagascar. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.